Ndugu zangu, napenda kuanza kwa kuwauliza swali. Hivi kwa uelewa wako, maana ya uongozi ni nini? Hivi watu wanapohangaikia kupata uongozi, madaraka na ukubwa, wanachotafuta ni nini? Zamani kulipokuwa na TANU, nami nilikuwa wakati fulani kijana wa TANU. Tulifundishwa kwamba uongozi ni dhamana. Anayeaminishwa uongozi anaheshimishwa, anawajibishwa, anaaminishwa kupanga, kutumikia na kupigania masilahi ya wote. Naomba nirudie kwa msisitizo hilo la masilahi ya wote. Je, katika zama zetu hizi uongozi ni dhamana? Je, uongozi ni jukumu la kushughulikia masilahi na usitawi wa wote? Nikiwauliza kila mmoja atoe jibu, mngetoa majibu mbalimbali. Wengine mngetoa majibu mkorogo, wengine mngetoa majibu yaliyo adilifu, na wengine mngekaa kimya. Haidhuru. Leo katika somo la kwanza tumekutana na Nabii Ezekieli. Na Ezekieli alikuwa nabii mkali ambaye alithubutu kukemea, alithubutu kuwaambia watu ukweli wao, alithubutu kuwakabili hata wazito wakubwa na kuwaambia mnavyofanya sivyo, na kuwaambia mwenendo wenu sio sahihi. Tumesikia kwamba anawakemea kwa kutelekeza kondoo, kwa kuchinja walionona, kwa kuacha bila ulinzi kondoo malishoni, kwa kuwatoa sufu na kutengenezea mavazi mazito. Kwa maneno mengine, Ezekieli anawakemea viongozi. Na kibiblia viongozi anaowakemea Ezekieli hapa sio viongozi wa dini, ni viongozi wa kiraia, wafalme, maliwali na watu kama hao. Anawakemea kwa sababu wamekuwa wabinafsi, wamekuwa walafi, wamekosa uzalendo, wamekosa uwajibikaji. Na kwa sababu ya hiyo wakawafanya watu wa Mungu wanyong'onyee. Kwa hiyo Mungu anachukizwa nao na zama zote. Mungu anachukizwa pale ambapo viongozi wanapokuwa wabinafsi, wanapokuwa walafi, wanapokuwa wenye kujitafuta wenyewe, wanapokuwa watu wasiomwogopa Mungu na wasiojali wanyonge, maskini na watu ambao wanahitaji msaada katika umaskini wao, wanahitaji ulinzi katika udhaifu wao, wanahitaji kuwezeshwa kuibuka na kunawiri kama watoto wa Mungu. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa Mungu amechukizwa na viongozi wa kiraia, Mungu anasema, mimi mwenyewe nitawachunga kondoo wangu. Mimi mwenyewe nitakuwa kimbilio, usalama na nguvu ya watu wangu. Mimi mwenyewe ndiye nitakayekuwa chimbuko la usitawi wa watu wangu. Kwa maneno mengine, Mungu anawapatiliza viongozi wa kiraia. Anaahidi kuchukua mikononi mwake mwenyewe jukumu la kuongoza, kulinda, kuratibu na kuwasitawisha watu wake. Sasa hapo tumesema kwa tafsiri sahihi kwamba wanaolengwa ni viongozi wa kiraia. Lakini tusiishie hapo, kwani hili somo hawakusomewa viongozi wa kiraia kule. Tumesomewa sisi watu wa Mungu. Na kila mmoja wetu anayesikiliza somo letu, kutokana na ubatizo wako, wewe umeshirikishwa jukumu la Kristo. Kristo ambaye ni mwalimu, Kristo ambaye ni kuhani, Kristo ambaye ni mfalme. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu, kwa nguvu ya ubatizo wako unayo majukumu yanayokupasa kama kiongozi, kuanzia katika familia yako, katika jumuiya yako, katika ujirani wako, katika parokia yako na hata mahali pako pa kazi. Jitahidi uwajibike vizuri. Jitahidi upafanye nyumbani kwako, mahali pako pa kazi, kwenye jumuiya yako panukie harufu ya utawala wa Mungu. Mungu atawale nyumbani kwako. Mungu atawale familia yako. Mungu atawale mahali pako pa kazi. Na ili hilo lifanyike, ni lazima umpatie Mungu ruhusa, fursa ya kutawala nafsi yako, moyo wako, roho yako, akili yako na nafsi yako. Jitahidi. Nafanya maamuzi magumu kusudi Mungu awe ndiye nuru yako, dira yako na nguvu yako.